Tukio la kusikitisha limetokea katika maeneo ya Kizingo mnamo tarehe 13 Aprili mwaka huu majira ya saa 11 alfajiri, ambapo kijana anayesadikiwa kuwa ni mvuvi anayetambulika kwa jina la Osman Masud amekutwa amejinyonga kwa kutumia kamba aina ya katani katika mvinje huko Kizingo, wilaya Mjini Unguja. Zinjibartv imefika katika eneo la tukio na kuzungumza na baadhi ya mashuhuda walioshuhudia mwili wa kijana huyo. Wana haya ya kusema.
Mnamo majira ya saa 11 baada ya kuadhiniwa adhana ya mwisho na kwenda zangu msikitini. Kwa sasa hivi msikiti wetu hauna choo kwa sababu choo inakuwa wanazifunga, swala ya asubuhi hawafungui. Nikachukua maji mimi kwenda kujisaidia ufukweni Kizingo. Chini ya msikiti kuna ufukwe, nikaenda kujisaidia. Baada ya kujisaidia kufika ufukweni, nikamkuta mtu yuko chini ya mvinje. Mimi nikapita kwanza, sikushtuka sana, nilishtuka lakini baada ya kumuona nimeshtuka, lakini sikushtuka sana, nikaendelea na haja zangu, nikajisaidia. Baada ya kumaliza kujisaidia, ikabidi sasa nirudi. Mimi nikafanya wasiwasi, jamani, yule mtu mbona kakaa vile? Yule ni mtu au shetani? Wasiwasi ukanipiga, ikabidi mimi nirudi kwanza kumuona yule mtu. Baada ya kumshamaliza shughuli zangu, nikarudi mimi ili kumuona tena zaidi yule mtu. Baada ya kumuona, kwa kusema kweli nikafanya wasiwasi kwa sababu ilikuwa kiza, saa 11 azana, temu za azana, nikafanya wasiwasi. Nikamwangalia, lakini mbona mtu akaa hivi? Au mvuta unga huyu? Ikabidi nimwite Jomba. Kaona kimya, nikamwita tena, Jomba, Jomba vipi? Nikaona sasa kuangalia vizuri naona mtu hasemi, lakini kuangalia vizuri naona kamba imetoka juu. Kafanya wasiwasi, mbona mtu jamani hivi? Ikabidi sasa mimi wasiwasi wangu nitoe simu. Nikatoa simu. Kawasha tochi, kumwangalia yule kijana, naangalia kamba, jamaa fungwa kamba, afungwa kitanzi. Nikaondoka mimi, kwa sababu time hizo ilikuwa time tena mambo ya kuswali swali, watu wanakimu tena, ikabidi mimi nikimbilie msikitini. Sikusema kitu, nikatia uzo pale, nikawahi na mimi kuchanganyika na kuswali na jama pale. Baada ya kumaliza kuswali jama, kumaliza tu sasa tunatoka nje, nikamvuta imamu wa msikiti. Nikamwambia bwana, chini kuna maiti huko. Maiti huko ufukweni au vipi? Uko ufukweni lakini yuko juu ya mvinje. Kuna kitanzi. Yuko wapi? Chini. Kabidi sasa tukaondoka pale na huyo imamu na vijana wengine pale ambao tunashirikiana, tunatoka msikitini pamoja. Twendeni twendeni. Kufika pale tukamwangalia sasa pale, kwa kusema kweli kwa kila mmoja sasa akawasha simu yake tochi. Kumwangalia yule kijana zaidi, kumwangalia. Sasa baada kushamwangalia ikibidi sasa turudi. Tuje hapa msikitini sasa tukufanye shauri. Kufanya shauri sasa imamu akasema tumwiteni Mwadini hapa, sababu Mwadini hapa ni askari jamii. Mwadini atampigia simu askari watakuja. Kwa hivyo tufanyeni maarifa hayo. Kwa kusema kweli mimi pale baada ya kumaliza shughuli hizo mimi nikaondoka pale. Lakini kwa mtiririko watu sasa unakwenda. Sasa kusema kweli mimi hilo ndilo nilishuhudia kwa jana. Lakini sasa nikakuta mtiririko wa watu tu unakwenda. Na mimi niliwahi kwenda tena mara moja kumwangalia zaidi, kishakuwa kweupe sasa. Nilikwenda mara moja kumwangalia zaidi.
Tukio naweza kusema tukio nilishuhudia, lakini tokeo sikulishuhudia kamili. Nimeamka asubuhi, kuamka asubuhi, kafika hapa Kizingo akuta watu shazi, watu kibao. Ah bwana, kuna mtu kafa hapo pembeni hapo. Nikaenda kuangalia kama watu wengine. Sasa kufika pale kuta jamaa kaning'inia. Wanasema kajinyonga, sijui mwingine kapigwa, mwingine kafanya vipi. Mimi nimeangalia ila sikujua kama kitu gani kimesababisha akajiua kama yeye.
Kwa hiyo hujajua sababu ni nini ambayo
Sijajua sababu ni nini. Polisi walikuja pale wakampiga piga picha nini, mwishoni akamfungua akamuondoa wao.
polisi wa kituo gani?
Sijui kituo gani kwa kama zimamoto, wale wa polisi zimamoto wale. Walimchukua akampeleka.
Una maoni gani kwa matukio kama haya?
Matukio kama haya, maoni yangu, Kama huku bichi, mimi niko bichi kama masaa 24. Kwa bichi ulinzi upo ila hakuna ulinzi kamili au vipi? Kutokana na yale maeneo ya KM, ufahamu? Ulinzi upo ila wa serikali kama serikali zingatie ulinzi wa bichi sana. Hasa watu wanaoishi bichi wanapata tabu sana.
Mimi nilikuwa nimekuja zangu msikitini swala ya alfajiri. Baada ya kutoka, hawa watu wanaofanya mazoezi, kijana mmoja anafanya mazoezi akaja akatuambia pale pana maiti, pana maiti. Kabla ya kwenda zangu nyumbani, nikaenda nikalitizama lile tokeo, kweli nikaliona na maji makuu, ambayo maji makuu tunasema yalojaa mpaka huko juu. Kwa hivyo alipo yule marehemu na tunamopita kutokana na maji yanayofika ni karibu, huwezi ukasema hapo hujakiona kitu, utamuona tu. Kwa hivyo nilivyomuona nikesha, nilivyorudi nikatoka nikaenda zangu kwa sheha, na ilivyokuwa sheha ndugu yangu, nikampa ripoti ile, na yeye akanambia sasa hapa hapawezi kulalika tena, wacha nikatizame ile tokeo. Kaja akaliona tokeo, akawapigia na wahusika wenziwe, upande wa polisi nafikiria, upande wa fire, naona ndio hao watu nimewaona. Basi labda na wakubwa wake aliwapigia na hao, bila shaka wakaja kunako tokeo. Tena sikijui kilichoendelea, hata sijui nielezee katika mazingira gani, kwa sababu mpaka sasa hivi huyu mtu hatumjui, ama kajua mwenyewe au watu labda alikuwa na ugomvi nao au jambo lolote tu la kuwa hakusikilizana, kwa sababu inasababisha mpaka sasa hivi tokeo lake linatuacha njia panda hasa kujua huyu mtu kafa kwa mazingira gani.
Naye sheha wa shehia wa Kikwajuni Juu Asha Ali Ali akizungumza kwa njia ya simu amesema amepata taarifa hiyo muda wa alfajiri na kufika katika eneo hilo la tukio sambamba na kutoa taarifa polisi.
Salum Masud
Salum Masudi. Ni kwa kumkisia labda ulivyomuona na miaka mingapi?
ana miaka, kwa kumkisia, ana miaka 28.
28. Sawa, labda sababu, hujapata sababu yoyote ambayo imempelekea kujinyonga?
Kwanza nataka kukwambia mimi sheha tu na nimepewa taarifa na wasamaria wema tu, sijui chochote kilichomsibu.
Ndiyo. Ndiyo. Mm.
Wasamaria wema baada ya kutoka msikitini alfajiri, wakawa wanapita pita pembeni ya kizingo na wakaiona maiti imening'inizwa.
Mm.
Kwa hiyo hawakuweza kujua kilichomsibu yule mtu, lakini kitu cha kwanza walikuja kwangu mimi kama sheha kunipa taarifa, na mimi ikabidi nisogee kwenye eneo la tukio na kuangalia lililotokea.
Eh. Ndiyo.
Badala ya hapo nikawajulisha viongozi zaidi ambao wanahusika na
Mm.
sawa.
Ndiyo. Kwa hiyo kuna lolote la kusema kuhusiana na hilo tukio kama wewe sheha wa shehia hii?
Mimi ninachozungumza kwamba nilichofahamia mpaka hapo, kwa sababu alijitokeza ndugu zake wa karibu, jamaa wake wa karibu ambao wako nao katika mambo ya mavuvi, walizungumza kwamba yule ni mtu anatokea Pemba Kiuyu, lakini pia wanasema kwamba yule mtu ako naye tangu dago moja kwenye chombo chao kimoja ambacho pia kinakuwepo kizingo hapo kinaitwa chura.
Ndiyo. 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 Ndiyo.
Kwa hiyo hilo la kwanza lilozungumza. La pili, mimi ningetoa wito kwa hao ambao wanakuja katika mavuvi, kama watakuwa wanakuja na vijana ambao labda wana matatizo ya kiafya, basi bora wasiwachukue, kwa sababu hatujui yule kijana ni kipi, lakini kijuujuu tu tumesikia kwamba ana tatizo la mashindani.
Mm. Ndiyo. Mm. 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 Kwa hiyo umesikia na tatizo la mashetani.
Kwa hivyo
Sawa. Kwa hiyo wito wako kwa uvuvi ndio huo.
kwamba wanapokuja katika dago kuja katika mavuvi, basi waangalie sana wale vijana wanaowachukua, wasiwachukue sana wale vijana ambao wanahisi wana matatizo kama hayo ya kiafya.
Mm. Mm. Mm.
Wawe wawachukue wale vijana ambao wanahisi hao wanaweza kweli kuja katika kazi zao za mavuvi, wanawafanya kwa usalama na kuondoka.
Salaam.
Ndio. Haya, asante sana, shukran.
Haya, asante.
Kwa upande wake, kamanda wa polisi wa mkoa wa Mjini Magharibi Awadhi Juma Haji amesema amepokea tukio hilo la kujinyonga kwa kijana huyo na sababu za kujinyonga hazijajulikana, ambapo jeshi la polisi linafanya uchunguzi ili kujua nini sababu iliyosababisha kujinyonga kijana huyo.
Ni kweli tuna hilo tukio la kijana mmoja kukutwa akiwa amejinyonga kwa kamba ambazo ni zile kamba wanazotumia kwa shughuli zao za uvuvi huko baharini, ambaye ni mkazi wa Kisima Majongoo. Taarifa na mwili kuliwa na kupelekwa hospitali ya Mnazi Mmoja kwa taratibu za uchunguzi zaidi. Sababu za kijana huyo kufika kujinyonga hazijajulikana. Tunaendelea kufanya uchunguzi ili tuone ni masaibu gani amempa msukumo huo.
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Hakika sisi sote ni wa Mungu na kwake tutarejea. Mtazamaji wa Zinjibartv, tuma maoni yako kuhusiana na video hii. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Zaituni Bakari, Zinjibartv, fahari ya Zanzibar.